Mungu utashinda popote na Mungu, na Mungu utashinda katika shida yako. Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 12 hadi 13. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 12 13. Karibu mtumishi wa Mungu Godfrey Mahundi kutusomea, na wewe ukiwa bado unamwangalia Bwana popote na Mungu utashinda katika shida zako.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Linasema nini? Ndiyo, akamtokea Gideoni. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, Ewe shujaa.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata?
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote Yanatupata?
Yako wapi?
Yako wapi?
Matendo yake ya ajabu, wazee wetu walitusimulia, wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchini
Matendo makuu ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, Lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi Mwa Midiani.
lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Midiani.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Tutaketi. Tunaziona habari za watu wa Mungu, mtu wa Mungu Gideoni ambaye aliyekuwa akificha ngano aliyokuwa ametengeneza, na kuficha ngano hii ilikuwa ni kwa sababu ya Wamidian ambao walikuwa wanawatesa wa Israeli. Biblia inatuambia hata katika mashamba yao ambao wana wa Israeli walikuwa wakilima, hawa Wamidiani walichimba maandake wakiwa wanasubiria kila chochote kilichokuwa kinatoka hapo katika mashamba, kila chochote walichokuwa wanavuna, hawa Wamidiani walichukua wakawa wanavibeba vikawa vya kwao, na wana wa Israeli huku wakilia. Na hapa Gideoni akiwa anasokota hiyo ngano yake ili aifiche kwa ajili ya Wamidiani, huku akiwa na huzuni ndani ya moyo wake, huku akiwa na maswali ndani ya moyo wake, itakuwaje ngano yangu hii? Yawezekana nayo inaweza ikabebwa, yawezekana nayo inaweza ikaporwa. Lakini hapo alipokuwa akijificha, hapo alipokuwa amekaa, Mungu alikuwa yuko hapo. Haleluya, Haleluya, Popote ulipo, Mungu yuko hapo kwa ajili ya shida zako.
Amina. Amina. Amina.
Gideoni anajificha, anaficha ngano hii kwa ajili ya Wamidiani, huku akijiuliza itakuwaje, na huku bado akijiona yeye ni mnyonge, huku bado akijiona yeye hawezi kitu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alikuwa akiona, Mungu alikuwa anatambua mateso na shida ambayo wanayoyapitia. Malaika wa Bwana akaja akamwambia Yesu shujaa. Haleluya, Haleluya, Usiogope, Yesu shujaa.
Amina. Amina.
Huku Gideon anajiuliza, wanasemaje sauti hii inasema nisiogope? Mimi ni shujaa kivipi wakati tunapigwa, wakati tunaporwa, wakati tunateseka, wakati tuko kwenye shida? Yako wapi matendo makuu ya Mungu tuliyoyasikia wa babu zetu, wa baba zetu, ya kwamba yupo Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, aliyewatoa katika shida? Yuko wapi? Unanihitaji shujaa wakati tuko kwenye shida, unanihitaji shujaa wakati tuko kwenye matatizo. Gideoni analalamika, Gideoni analalamika, lakini Mungu alikuwa hapo. Acha kulalamika, Mungu yuko hapo, Mungu yuko hapo ulipo. Usilalamike, mwambie Bwana, niko hapa, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuishi katika magonjwa yangu, katika ukiwa wangu, katika majaribu yangu. Mungu uko wapi? Ninahitaji nikuone. Haleluya! Popote ulipo, Mungu yuko hapa kwa ajili ya shida yako. Ni wewe kuangalia tu, je, shida hii imetokana na dhambi zangu? Je, shida hii imetokana na Za giza. Je, shida hii imetokana na nini? Utakapochunguza katika haya mambo mawili, ukijua ya kwamba shida hii yawezekana ni dhambi, tubu. Yawezekana shida hii ni mapepo, omba. Yawezekana shida hii ni milango ya mababu zetu, ni milango ya wachawi kuzimu, ni milango na madhabahu ya ukoo wetu. Simama na Bwana, mwambie Bwana, katika shida yangu ninakuita wewe. Maana neno lako limesema katika Yeremia 33 mstari wa 3 umesema tukuite, na mimi Bwana nakuita, ninahitaji uniitike katika shida yangu. Sema amen.
Amina.
Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa 5 hapo hadi mstari wake wa 8, tutamwangalia mtu mmoja ambaye pia na yeye alikuwa katika hali ya kutokuweza, mgonjwa miaka 38 huku anaumwa.
Yohana 5.
Mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 8.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38.
Linasema nini? Basi palikuwa na mtu mmoja alikuwa mgonjwa kwa miaka 30. Huyu na yeye aliletwa hapo, na malaika wa Bwana alikuwa anashuka mara moja, anatibua maji. Anapotibua maji, wa kwanza atakayeingia ndani ya yale maji anapokea uponyaji. Hebu jimagine, watu wanaletwa sehemu ambapo ni ya uponyaji. Niseme ya kwamba watu wanaletwa Muhimbili mzima, Muhimbili ambao unakuta Tanzania nzima, kutoka mikoani, wa kutoka wapi, wa kutoka vijijini, wote wanaletwa hapo kwa ajili ya jambo moja la uponyaji. Lakini sasa sharti moja, wakati maji yanapotibuliwa, wa kwanza atakayeingia ndiye apone. Haikuwa mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna wagonjwa wa miezi miwili, kuna wagonjwa wa siku 2, kuna wagonjwa wa siku 3, wa wiki, wa mwezi. Sasa huyu hakuwa wa mwezi, alikuwa mgonjwa wa miaka 38 anaumwa. Hebu jimagine miaka 38. Wengine hapa hawajazaliwa, wengine hapa mama zao hawajaolewa, wengine hapa hawajulikani hata walipo. Huyu alishaumwa tu, anaumwa. Naye akaletwa katika hicho kisima, mahali ambapo Mungu alikuwa anatibua maji na watu ambao watakaoingia wanapona. Huyu akawa na matumaini, na mimi nikifika pale, na mimi nikifika pale, naamini nitapona, na mimi nikifika pale, naamini nitaonekana, na mimi nikifika pale, ninaamini Bwana ataniponya, na mimi nikifika pale shida zangu zitaisha. Sikiliza mpendwa, nikuambie, sikiliza nikuambie, acha kulalamika, toka huko nyumbani, mfuate Bwana, mwambie Bwana, na mimi naenda, niko hapa Nayothi, na mimi Bwana